Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukiendelea kwenye kipindi chetu Tumjue Mtume Wetu, katika mada umuhimu na ulazima na ufaradhi wa kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumesema Mwenyezi Mungu ametaja vitu vinane against vitu vitatu. Vipi ambao kwamba twavipenda zaidi, hivi vinane au hivi vitatu? Hivi vitatu ni lazima tuvipende vote. Hivi vinane si lazima. Waweza kuwa na vyovyote vinane, waweza kuwa na saba, waweza kuwa na sita, waweza kuwa na vitano, waweza kuwa na vinne, waweza kuwa na vitatu, waweza kuwa na viwili, waweza kuwa na kimoja. Lakini chochote katika hivi vinane jipime wewe, katika hivi vinane na hivi vitatu, kipi kwako wewe muhimu zaidi? Suala Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waulize, ikiwa wazazi wenu. Manake hapa maneno hatari sana. Je, kuna Mungu akwambia nataka kadhaa, nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi. Kuna na baba anakwambia kinyume na anavyokuambia Mungu, utamsikiliza nani? Kuna Mungu, kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume na jihad, kujitolea, kusacrifice. Hawataki kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kuna mzazi wako naye ataka kile ambacho hataki Mungu, hataki mtume, hauwezi kusacrifice. Wewe utapigania lipi? Sisi tumekalifishwa tumpende Mwenyezi Mungu. Sisi tumekalifishwa tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumekalifishwa tujitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya mtume. Lakini sasa kuna vitu vinane hivi: wazazi, watoto, ndugu. Wazazi wako wanataka mambo ambayo sasa sawa ni baba au sawa ni mama. Hapa abaukum haikuja kwamba ni baba, wazazi, baba au mama. Wazazi wako wataka umnyanyase mke wako, wataka umdhulumu mke wako, wataka umuache mke wako bila sababu. Wazazi wako wataka usiende kusoma darasa, usiende kumjua mtume wako, usifuate sunna za mtume wako, usifuate maamrisho ya Mola wako, usijitolee katika dini yako na jambo lolote. Je, utasikiliza wazazi? Utamsikiliza Mungu? Wa abnaukum, watoto. Watoto wako wataka channel ambazo hazifai majumbani, channel ambazo kwamba za utukana Uislamu, za mtukana Mwenyezi Mungu, za mtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ikhwanukum, ndugu zenu, ndugu zako, sawa wa kike sawa wa kiume, wataka kufanya harusi, haimridhishi Mwenyezi Mungu, haimridhishi Mtume, hakuna kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna kujitolea kwa ajili ya Mtume. Utakuwa vipi wewe? Tayari kumridhisha sistako? Ni huyo tu mmoja, nazaliwa na yeye tu, tena mamangu anihusia usimuudhi, tena babangu anihusia usimuudhi, mfanyie atakalo. Lakini alitakalo Mungu halitaki, alitakalo Mtume halitaki. Wataka harusi ambayo kwamba haitakiwi na Mungu, wataka harusi haitakiwi na Mtume. Mungu sasa tuuliza swala, ndugu zenu hawa waangalie. Ndugu zako wataka wafanyiwe party, haimridhishi Mungu wala Mtume. Ndugu zako wataka wasomeshwe jambo ambalo kwamba haliridhiwi na Mungu na Mtume. Wa azwajukum, wake zenu. Mke wako ataka atembee bila buibui, mke wako ataka atembee uso wazi na una makeup, mke wako atamani avae nguo zimemtight, mke wako atamani atembee ende saluni na kuna wanaume, ende harusini kuna wanaume. Unajua tena hanisikilizi mke wangu, dayuthi wahid. Mungu anatuambia mapema jamanini, hawa yani maanake tahadharini hawa, wasiwapunguze, wasiwafanye ikawa mahaba ya hawa zaidi ya Mungu, zaidi ya mtume, zaidi ya kujitolea kwa Mungu na mtume. Leo wewe watakiwa ujitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna madrasa yataka kusaidiwa, kuna msikiti ataka kujengwa. Watoto wangu bwana, nataka kupeleka watoto university, nataka sijui kufanya nini, watoto sijui wataka nini, watoto wataka holiday, sijui trip, sijui watoto wajihadi fi sabili.
Kusacrifice kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Jihadi maana mapana ni kujitolea kwa namna yoyote, sawa ni kwa mali, sawa ni kwa roho, uhakikishe dini ya Mungu imesimama. Haimaanishi jihadi ni kuua, kwa sababu ukimuua mtu Uislamu haukuja kuingiza watu motoni. Islamu imekuja kuwatoa watu motoni. Sasa ukimuua mtu umemtia peponi. Yoyote ukiona mtu apenda kuua wasokuwa Waislamu, jua huyo ataka kumsaidia Ibilisi kazi. Sababu Ibilisi kazi yake amekuja kuwachukua binadamu awatie motoni. Mitume imekuja kazi yao ni kuwatoa watu motoni kuwatia peponi. Sasa wewe ukimuua asokuwa Muislamu umemfanya kazi ya mtume, umemfanya kazi ya Ibilisi. Kazi ya mitume ni kumtoa ule asokuwa kwenye Uislamu ukamtia kwenye Uislamu ile ingia peponi. Na hapa ndo utakuta Uislamu haukuja na kuua, ila yule ambaye kwamba haoni hasikii ataka kupambana, tumewekewa ni self defense. Lakini jihadi maana yake ni kusacrifice katika kuisambaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio taarifa nzuri ya jihadi. Wa jihadin fi sabili wa azwajukum, mume wako hapendi ujifinike uso. Mimi nampenda mume wangu mwenyewe, ananiambia nisijifinike, nitoke uso wazi na una na makeup. Jamanini, siko kwenye kusema uso ni lazima ufinikwe, lakini nasema uso ni lazima usiwe na makeup. Ukiufinika ni bora zaidi, lakini ikiwa hutoufinika, na wanja usiutie, na lipstick usitie, na lip shine usitie, sijui foundation, sijui ndo manake mimi niko najua foundation ya kujenga nyumba. Siku hizi kumbe wanawake pia nao wana foundation wakienda saluni. Kisha pigwa na mvua utamwona upande huu mweupe, upande huu mweusi, ana rangi tatu mwanamke huyo, utafikiri ni rembo. Wa ashiratukum, kuna na familia yenu. Familia yataka mambo ambayo hayataki Mwenyezi Mungu. Familia yataka mambo ambayo hayataki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amwalun iktaraftumuha, mali. Siku hizi bwana, ukijitia Muislamu sana utaweza kufanya biashara. Lazima kidogo kidogo, lazima ujue ule kona kidogo. Alokuambia nani? Angalia dakhli yako, income yako ni halali. Na haswa viongozi. Siku hizi viongozi wamekuwa hula mali ya umma, sijui nani amewahalalishia. Nini kuambia mali yetu ya kaunti, wate tu yale wenyewe. La, mali ya watu hayo. Sasa Mwenyezi Mungu asema mali, je, mtayachuma kwa namna mtakavyo mimi, kwa namna atakavyokuambia Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam? Na hayo mali mtakao kuyatuma, mko tayari kuyatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Ukijiwa na mtu akakwambia bwana, nataka utusaidie, kuna jambo la kheri fulani fulani fulani, uko tayari wewe kusimama na kusaidia jambo kama hilo? Uko tayari kulipromote jambo kama hilo? Uko tayari kuliunga jambo kama hilo? Wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara mwaogopa isipate hasara. Bwana, tukifanya biashara Kiislamu bwana tutapata hasara. Ha! Kwa hiyo wewe hasara katika dini si tatizo, bora usipate hasara katika dunia. Wewe kweli wampenda Mwenyezi Mungu? Wa masakinu tardaunaha, khalas, mshafurahi, una nyumba nzuri, una vila nzuri. Harun Rashid huyu alikuwa ametawala ulimwengu, si rais wa Kenya wala si wa Amerika, ulimwengu. Alijenga nyumba nzuri, aliita mafundi wale bora ndani ya ulimwengu mzima wamjengee nyumba. Kisha akamuita Ibn Samak, akamwambia hebu iangalie nyumba ina ila gani? Ibn Samak akaiangalia, akamwambia ila yake mwenyewe atakufa. Hiyo ndio ila ya basi, kama alikuwa mwenyewe hafi atabaki milele. Oho, Lakini kumbe mwenyewe atakufa, faida yake iko wapi? Huyu huyu Harun Rashid siku moja alikwenda kutembea, alikuwa yuenda kutembea, akapita kwenye makaburi, akamwona mtu mchafu mchafu amekaa kwenye makaburi, akamwita ya majnun. Wengine nasema yalimuita ya bahlul, lakini riwaya yenye nguvu ni yalimuita ya majnun, mwandazimu. Akamwambia mimi sina wazimu, mimi ndo mwenye akili. Akamwambia kama ulikuwa na akili ungekaa makaburini. Akamwambia wenye wakao makaburini ndo wenye akili.
Lakini wale wakao mjini ndio wenye wazimu. Akamwambia kivipi? Akamwambia sasa ya nini wewe ukae kule na wajua utaletwa huku? Si afadhali uje moja kwa moja kuanzia sasa uje huku? Kwa sababu ukiwa huku utajua mimi kiwanda changu ni hichi, nitakijenga vipi. Lakini ukiwa kule utajuaje? Wewe uko kule utawezaje kujenga huku? Kaa hapa. Siwe mtu akitaka kujenga nyumba henda pale kwenye ile kiwanda, sema nijengee, mimi niko huku, wewe jenga tu. Atakujengea ndivyo sivyo. Lakini ukiweko mwenyewe kwenye ground floor utajua mimi nitaijenga vipi. Nyi mumekaa kule kwenye kusur, fanasitumul kubura, mukasahau makaburi. Akasema kweli, alilia Harun Rashid akasema ni kweli, majumba ametusahauzisha makaburi. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wa masakinu tardhauna, na majumba ambayo kwamba nyinyi mumearidhia mpaka mkasahau kujenga akhera yenu. Ahabba ilaikum, ikiwa hivi vitu vinane mtakuwa mvipenda zaidi kwenu nyinyi, min Allahi, kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu, kuangalia katika kila moja katika hivi vitu vinane. Je, ninavyofanya Mungu apenda, Mungu ameridhia, wa rasulihi, na mtume naye. Mimi napenda kweli wazee kuliko mtume? Kwa nini wapende wazee zaidi ya mtume? Kwani mimi atakao kunitia peponi ni wazee au ni mtume wangu? Nani atakaye kwanza kunishufaia mimi, ni wazee au ni mtume? Watoto, ndugu, wake, waume, familia, mali, biashara, majumba. Tuvipime hivi vitu. Twapenda nini katika? Twapenda Mungu na mtume au twapenda hivi? Ikiwa ndio hapa tukasema sisi tumekalifishwa tumpende Mwenyezi Mungu na mtume kushinda wazazi, kushinda wake, kushinda familia, kushinda watoto, kushinda mali, kushinda biashara, kushinda majumba. Lakini tutakiwa tuwe waqiin, tuishi kwenye ground floor, true life, maisha ya uhakika. Kivipi? Tujiangalie. Je, twapenda mtume zaidi kushinda familia yetu au twapenda familia zaidi? Twapenda wazazi zaidi au twapenda mtume zaidi? Watoto zaidi? Na kila kitu tujiulize moja kwa moja. Kwa hiyo kiukweli wa mambo, mtu hawezi kusema mimi nampenda mtume zaidi na yeye income yake si halali. Ukimpenda mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kushinda hivi vitu, huwezi kumpenda kushinda hivi vitu mpaka umsome mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimsoma ndo utajua kumbe mimi nilikuwa napenda wazazi kushinda mtume, kwa sababu ulikuwa hujamsoma. Kumbe mimi nilikuwa napenda watoto kushinda mtume. Kumbe mimi nilikuwa mpenda mke au mume kushinda mtume. Kumbe mimi nilikuwa napenda biashara kushinda mtume. Kumbe mimi nilikuwa napenda familia, kumbe mimi nilikuwa napenda mali, kumbe mimi nilikuwa napenda nyumba. Lakini ukimsoma mtume sallallahu alaihi wasallam ndo utaweza kupima sasa, mimi napenda kipi zaidi. Na usipomsoma huwezi kumpenda. Na unapompenda kwa ulimi haitoshi, kwa sababu marejewa ni moyo, na yanayosema ulimi hayana kima kwa Mwenyezi Mungu kabisa. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Hujurati, inna Allaha samiun, Mwenyezi Mungu yuwasikia mnaoyazungumza. Ulimi unazungumza nini? Mungu asikia. Mimi napenda sana mtume, sitompenda mtume, lakini alim, ajua yaliyomo ndani ya moyo, ajua moyo wako ni kweli. Na ndio utaona katika ile aya ya dua utaona innahu samiun, yani manake inna Allaha samiun, ay kwamba yeye samiun liaqwalikum, anajua maneno yenu, lakini ayajua bima tatwi alayhi alqulub. Maadamu Mwenyezi Mungu anasikia tunayoyasema na anajua yaliyomo ndani ya moyo wetu, twatakiwa Mwenyezi Mungu atutaka kwetu sisi, yuatuamrisha tumpende Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa matendo yetu kushinda kukipenda kitu chochote, kushinda kitu chochote ambacho kwamba sisi tutakipenda, na kukipenda kwa kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume kwa vitendo, na tuwe tayari kusacrifice kwa chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo tutaweza Kuwa sisi pale tunaposema twampenda tutakuwa ni kweli. Vipi tutampenda kikweli kweli? Tukimsoma kikweli kweli. Vipi tutamsoma kikweli kweli? Kuwajua waliomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli kweli. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atuzidishie. Insha Allahu Taala, tukipata nafasi nyingine tutakuwa ni tena ni wenye kuelezeana kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.